Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika nyasia ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemwekea mwanamke ikiwa atakakuwa ni mwanamke wa peponi ni hadithi ya Abdurrahman ibn Auf. Nyasia zenyewe ikaanza kwa kuswali kwa mwanamke swala tano. Idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke atakaposwali swala zake tano, mwanamke huyu siku ya Kiyama, qila laha udkhulil janna min ayi abwabil jannati shi'ti, ingia peponi kwa mlango unaotaka wewe mwenyewe mwanamke. Kwa hivyo mama, ukitaka kuingia peponi, kazi rahisi, swali rakaa tano, swala zako tano ambazo kwamba ulizofaradhiwa. Inapokuja kipindi cha swala, wacha shughuli zako zote, uswali swala hizi za faradhi. Hiyo ndio haddul adna. Ikiwa wataka kuongeza sunna, basi itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu hadithi ya Ummu Habiba anasema Muislamu yoyote ataswali kwa siku 12 rak'atan tatawwa bana Allahu lahu baitan fil janna. Muislamu wote atakaposwali rakaa 12 za sunna, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atamjengea nyumba peponi. La muhimu ni kwamba wahitajika uswali swala tano za faradhi ambazo umezeekewa na Allah Jalla Jalaluhu. Usiwe ni mtu ambaye kwamba mwenye uvivu kuswali swala kama hizi, kwa sababu utakaposwali utaambiwa qila laha udkhulil janna min ayi abwabin shi'ti, kwamba ingia peponi kwa mlango ambao kwamba unauitaka wewe. Kwa hivyo mwanamke wa peponi ni yule anayeswali swala tano za faradhi alizofaradhiwa na Allah Jalla Jalaluhu. Sadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wa salamu alaikum wal afwa minkum.